Bana, leo kuna jambo ambalo si la kawaida sana limemkuta Paula, na unajua Paula ni mtu ambaye anajaribu sana kuwa karibu sana na mashabiki zake, ndio maana ukiingia Instagram utakutana na posti mbalimbali za Paula, lakini pia ukiingia hata Snapchat kule utakutana na posti, picha mbalimbali na video mbalimbali za Paula na vitu kama hivyo. Na hivi karibuni kuna video ambazo zinamuonesha Paula sasa hivi ameamua maamuzi magumu kabisa. Sasa hivi Paula amekuwa ni mtu ambaye anashinda sana gym, atashinda huko kufanya mazoezi kwa sababu ule mwili wake ambao alikuwa nao zamani, mwili wa kidada na vitu kama hivyo, ulipotea kabisa kutokana na issue za ufyele na kunyonyesha. Na baada ya hapo Paula alipoteza kabisa muonekano mzuri, na Watanzania wakaanza kumsema kwamba sasa hivi Paula umekuwa mnene sana, jitahidi kupunguza kitambi na vitu kama hivyo. Kuna maneno mengi sana ambayo Paula alikuwa anapokea na vitu kama hivyo, lakini Paula aliendelea kuposti picha mbalimbali kupitia Snapchat. Lakini cha kushangaza zaidi, kuanzia siku ya juzi Paula alipotea kabisa na hakuonekana kabisa Snapchat. Sasa Watanzania wakawa wanajiuliza, Paula mbona akaunti yake ya Snapchat haionekani? Alikuwa anajiita Babi na vitu kama hivyo. Hivyo tumetafuta sana na tukaanza kuuliza kwa Instagram kwamba nini hasa kimemkuta Paula. Kuna wengine walihisi labda Marioo amemkataza Paula kutumia Snapchat kwa sababu ni mtandao ambao alikuwa anatumia vijembe mbalimbali kwa Snapchat na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania walikuwa na shauku kufahamu nini hasa ambacho kimemkuta Paula, kwa sababu Paula amepotea ghafla Snapchat, na juzi tu hapa alikuwepo vizuri kabisa huko Snapchat, kuna video mbalimbali aliposti. Sasa leo hii ametupatia jibu Kajala, na inaonekana kwamba akaunti ya Paula ya Snapchat kuna kitu ambacho imekumbwa nacho na ikapelekea akaunti hii kutoonekana. Ndio maana Watanzania wengi sasa hivi wakimsearch Paula huko Snapchat hawamkuti, na zamani alikuwa anatumia jina la Babi. Na moja kwa moja leo hii Kajala ameshare na sisi akaunti mpya kabisa ya Paula ambayo inaitwa It's Paula. Hilo ndo jina ambalo anatumia sasa hivi Paula. Sasa kuanzia leo hii Paula atakuwa na anatumia hii hapa account, na Kajala mwenyewe ameshare na sisi kupitia akaunti yake ya Snapchat. Anasema jamani, tafadhalini sana naomba mkamfollow Paula kupitia akaunti yake hii hapa anayoitwa It's Paula. Bana, jambo hili ndilo ambalo limetokea, lakini hatujajua haswa kitu ambacho kimepelekea akaunti ya zamani ya Paula kufutika ni nini haswa. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji inaitwa Hansi WHD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.